Kutokana na changamoto mbalimbali wanazopitia abiria katika kituo cha daladala cha kusubiri kwa muda mrefu daladala, kuna haja sasa ya serikali kuweka sheria kali katika kituo hicho ili kuwawezesha madereva wote kupita katika eneo hilo. Hali ya kutokupita kwa daladala katika kituo hicho kwa muda mrefu imekuwa ikiwasumbua abiria na kuwapa wakati mgumu, kwani muda mwingi wanasubiri daladala, jambo ambalo wanashindwa kufanya mambo yao kwa wakati.
Ukija unakaa daladala zikitoka huko zimejaza, zikipita hapa kwanza hata hazipiti. Kama sasa hivi nakaribia lisaa lizima nasubiri daladala Bububu sijaiona. Na sijui itakuja saa ngapi.
Zinajazia wapi sasa?
Na sijui zinajazia wapi. Zinajazia huko njiani au zinapaki njiani Tobo la Pili, Mnazi Mmoja kule. Zikija hapa zimejaza zinapita moja kwa moja wala zizunguke kwenye stendi mpya.
Inawaathiri vipi sasa nyie ambaye mnakuja kusubiri daladala?
Sisi inatuathiri sana. Sisi kama abiria tunakaa hapa tunapata tabu sana.
Hapa nina nusu saa nasubiri daladala za shamba, lakini mpaka sasa hivi sijaona daladala yoyote inayopita hapa. Ninachohisi labda hujaweka utaratibu maalum. Utaratibu si mzuri uliopangwa hapa. Maanake daladala zipite na zikipita hapa zishajaza, ni chache sana zinazopita hapa. Serikali iweke utaratibu maalum, au iweke kama labda masharti kwamba daladala lazima hicho kiwe ni kituo kikubwa na kituo kile kieleweke. Daladala zipite pale na abiria lazima kwa vyote vile abiria watakuwepo. Maana tunapokuja hapa tukakaa zaidi ya nusu saa hujapata usafi, kiasi ambacho unavunjika moyo siku nyingine huji.
Na hii ndio hali ya kituo hichi cha daladala cha Kijangwani baada ya sisi kufika katika eneo hilo kwa muda wa dakika kama 20. Daladala zinazopita ndo kama unavyoziona. Kutokana na hali hiyo, daladala nyingi zimehamishia kituo cha daladala katika hospitali ya Mnazi Mmoja, jambo ambalo haliruhusiwi, kwani pale Mnazi Mmoja wanatakiwa kupita tu kwa kushusha abiria na kupakia wale ambao wako tayari na sio kunadia kama wanavyofanya kwa takribani dakika 20 nzima. Makondakta wananadia daladala.
Ya, katika hospitali kuna aina ya wagonjwa tofauti tofauti. Baadhi ya wagonjwa wengine yani kelele kelele haziwezi. Na ukiangalia hapa nini kuna msongamano mkubwa wa magari, mabodaboda, mapikipiki. Kwa hiyo inakuwa ina wa cost kidunchu wagonjwa.
Madereva na makondakta wa daladala hapo awali walikuwa na changamoto nyingi za kusema kuwa eneo hili la hospitali wanaweka parking kwa sababu hakuna sehemu maalum ya kuweka parking ya magari na kubeba abiria. Lakini serikali ilifanya jitihada ya kutengeneza sehemu ya parking ambayo iko Kijangwani. Lakini matokeo yake bado tunaona madereva pamoja na makonda bado wanaendelea kuweka maegesho katika eneo hili la Mnazi Mmoja, ikizingatiwa kuwa eneo hili ni eneo la hospitali. Kelele zinazokuwepo katika eneo hili wakati wa usiku inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wagonjwa wanaokuwa katika eneo hili. Lakini ukienda katika eneo la kituo ambacho kimetengenezwa na serikali kwa pesa nyingi tu kwa ajili ya madereva wa daladala, bado hakitumiki. Sijajua changamoto iko wapi hasa ambayo inapelekea bado maegesho yanakuwa katika eneo hili. Mtazamaji, swali langu linakuja kwako. Hivi unadhani ni sahihi daladala kuendelea kuwepo katika eneo hili la Mnazi Mmoja, na ukizingatia ni hospitali kubwa tu ambayo wagonjwa wako mbalimbali? Hebu niandikie maoni yako, nini kifanyike ili kudhibiti changamoto iliyoko katika eneo hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.